Sasa ni lazima sisi viongozi, no matter uko kwenye position gani, tujenge mazingira ya kuwatumikia Watanzania. Hizo ndizo sadaka zetu. Mumesikia hili sakata Ijira Dar es Salaam, ati mkuu wa mkoa ameleta makonteina, ameambiwa alipe kodi. Kwani na asilipe kodi? Sasa ukichukua makonteina kule, umezungumza labda na watu wengine au na wafanyabiashara, unasema na makonteina yako, halafu ukasema ni ya walimu, wala hata shule hazitajwi. Maana yake nini? Maana yake si unataka utumie walimu ulete haya makonteina, utapeleka shule mbili tatu ndizo zitapewa, mengine unakwenda kuyauza unapeleka kwenye shopping mall. Lakini walimu walikuambia wanahitaji makochi, sofa.